Hii idea ilikuja baada ya kuangalia mataifa au watu aina rangi tofauti tofauti, lakini sisi watu weusi asilimia kubwa huwa tunajidharau sisi wenyewe. Kwa hiyo nikaitengeneza hiyo nyimbo ili iwe motivate kwa watu kwamba wao ni wa muhimu na uumbaji wa Mungu alivyotuumba sisi ni wa thamani, hakuna utofauti wa rangi kwamba huyu ni bora zaidi kuliko la. So nikasema hivi, ngoja nitengeneze nyimbo ili sisi wenyewe tuwe na kitu cha kujivunia kwamba the way ulivyo ni mfano wa Mungu.
Mrefu, mfupi, wewe ni mfano wa Mungu.
Yeah.
Basi hiyo nimeipenda, lakini pia ukasema oh, nyimbo zako nyingi majina yake yanakuwa ukiyasikiliza tu kwa haraka haraka unasema kwani hii alifikiria nini kuita. Kwa mfano wimbo, kuna wimbo wako hapa unasema kwamba bora mlinifanyaje? Bora mlivyonitimua. Hii bora mlivyonitimua ilikuwa ni maisha yako uliyoyapitia, kwamba kuna sehemu uliwahi kutimuliwa, ama ilitokana na nini wazo la kuandika bora mlinitimua?
Hapana, kama nilivyosema toka mwanzo kwamba napenda kuimba, alafu napenda kuvitoa vitu ambavyo niko navyo, na kuna wakati mwingine nakuwa nimetulia tu katika kufikiria kusakata, unakuta napata idea kama hizo. So hicho nilichokuwa nakifikiria wakati huo ni upande vile vile wa kujifunza mambo ya Mungu. Kuna sehemu mtu unaweza ukatoka au ukafanyiwa vigisu vigisu, ukatoka sehemu hiyo, sehemu ambayo unaenda ukapata mafanikio zaidi. Kwa hiyo nikaizungumzia kwamba bora mlinitimua, labda nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Baada ya kutoka pale nikaongeza bidii, nimejenga, nimehamia kwangu.
Yes.
So ndio kitu ambacho nilikuwa nimelenga kama hicho, kwa sababu kuna watu sometimes wanakuta anaanza kunungunika kwa sababu labda akafukuzwa kazi, tolewa sehemu fulani, lakini kumbe ndani Mungu naye anakuwa na sababu zingine.